Muungano mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tupitie taarifa mbalimbali ambazo zimejiri kwa kutwa nzima hivi jana mpaka kufikia hivi leo asubuhi tunavyoamka. Sasa mapema pale nilikwambia kuhusiana na taarifa ile ya hali ya hewa. Sasa nikiweka sawa ni kwamba mamlaka ya hali ya hewa Tanzania imesema kuwa uwepo ongezeko la joto kali katika baadhi ya maeneo nchini, hususan ambayo yanapata misimu miwili ya mvua kwa mwaka kwa miezi ya hivi karibuni, imesababishwa bwana na kusogea kwa jua la utosi sambamba na upungufu ule wa mvua ambao umejitokeza katika maeneo hayo. Sasa taarifa ya TMA imeongeza kwa kusema kuwa kawaida vipindi vya jua la utosi nchini hufikia kilele mwisho mwa mwezi Novemba, wakati jua la utosi bwana likiwa linaelekea kusini tropiki ya Capricorn, na hali hiyo basi hujirudia tena mwezi Februari, wakati jua la utosi likiwa linaelekea kaskazini ya tropiki ya Cancer. Kwa ndio maana bwana kumekuwa na joto fulani hivi ambalo baadhi ya wadau wamekuwa wakizungumza, oh, mbona mambo, mbona joto kali sana hii, nakuaje? Sasa nilikugusia pale mwanzoni, kaona ngoja tupeane taarifa hii muhimu kabisa kuhusiana na masuala mazima ya joto kuzidi na vitu kama hivyo. Mjomba alikuwa ananiambia wakati tunakuja hapa kwa bwana, bwana sasa hivi hatari. Sasa jana niliona taarifa TMA kuhusiana na swala hilo.
Wamesema nini kimetokea? Wamesema nini kimetokea?
Kusema bwana jua limesogea kidogo.
Mama, si ndio tuliwahi kuambiwa kwenye vitabu vya dini au sio haya? Kama ukiona hivyo ujue
Geography baba.
unakaribia kuondoka. Au tu.
Mjomba wa mbali.
Lazima tuwaze mjomba. Jua kusogea karibu sio jambo la kawaida mjomba.
Unaweza kusema umekuwaje tena? Mambo kama sivyo hivyo. Sawa, sema nikinukuu kwamba jua la utosi bwana huambatana na hali ya ongezeko la joto kwa sababu uso wa dunia katika eneo tajwa huwa karibu zaidi na jua kuliko maeneo mengine. Hiyo ni taarifa ya TMA. Sasa katika kipindi cha mwezi Februari 2025 hali ya ongezeko la joto imeendelea kujitokeza katika baadhi ya maeneo nchini, ambapo hadi kufikia tarehe 11 Februari 2025 kituo cha hali ya hewa cha Mlingano Tanga kilipoti kiwango cha juu zaidi cha nyuzi joto 36 C mnamo tarehe 5 Februari, ikiwa ni ongezeko la nyuzi joto 2.1 C ukilinganisha na wastani wa muda mrefu kwa mwezi Februari. Kuna kiwango kimeongezeka cha joto. Sasa TMA bwana ameongeza kuwa vipindi vya ongezeko la joto vinatarajiwa kuendelea kujitokeza katika mwezi huu wa Februari 2025, hususan katika maeneo ambayo msimu wa mvua za vuli umeisha, ambapo hali ya joto kali inatarajiwa bwana kupungua katika maeneo hayo mwezi Machi 2025, hususan ni wakati ambapo mvua bwana za msimu wa masika zitakapoanza. Kwa hiyo sasa mjomba, ile vipi bwana?
Jana nikahisi naumwa. Yani usiku nikafanya au nimeze dawa nini?
Mpaka sielewi.
Kama sielewi mwili wangu. Baadaye nimechunguza kwa baadhi ya wanadamu wenzangu nikagundua sio hali yangu peke yangu. Kuna joto kali sana. Sasa sijui ni Dar es Salaam peke yake ndo limezidi hivyo maeneo yote. Lakini kuna joto kali
Kule nilipo mimi bana
ambalo sasa inabidi tuwe utaratibu wa kunywa maji mengi uwe unazingatiwa, la sivyo utapata magonjwa.
unazingatiwa.
Yani mwili unavyotoa jasho na nini, lazima upate maji mengi. La sivyo kuna jambo litakupata.
Wataalamu. Hiyo umepiga kitaalamu sana hiyo mjomba.
Hiyo kitaalamu, pata maji mengi sana, pumzika sana, epuka sana kukaa kwenye jua muda mrefu. Epuka vitu ambavyo vitakufanya mwili wako ulipate hilo jua. Usiku pia ukiweza kulala kidogo, kwa wale wenzangu na mimi unaweza ukalala bila kuwa na mavazi mengi. Punguza mavazi wakati wa kulala.
Inategemea lakini wapi?
Punguza mavazi.
Mjomba wewe uko Manzese uko na nini ndani huko?
Punguza mavazi. Ni vyovyote ufanyavyo, lakini wakati wa kulala
Unaweza kushangaa bwana vipi huko tena?
punguza mavazi. Sasa wewe ukianza kufikiria sijui nikikurupushwa nitakimbiaje? Muda wa kulala sio muda wa kukurupushwa.
Si hatari, yani mtihani upo.
Punguza.
Haya bwana, mjomba na ushauri wake bwana, lakini kubwa taarifa iko hivyo. Bwana, kwingineko nimeona taarifa ya ajali mjomba. Akasema
Usiku wa kuamkia leo Kimara hapo tu.
siku ya kuamkia leo Kimara bwana, pale Kimara stopover. Sasa watu kadhaa bwana wanahofiwa kufariki dunia baada
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa anasema ni watatu.
watatu mkuu mkoa.
Taarifa ya mwisho kabisa kuitoa, nimeona alikuwa pale akazungumza akasema mpaka anaondoka wanamaliza pale watu watatu wamefariki.
Bana ndio nilikuwa naangalia hapa hizi ajali sasa kwa mkoa, na wakati anasema hivyo, hii imetokea, hii ni lori limeacha njia na kuparamia waendesha bodaboda eneo la stopover pale Kimara jijini Dar es Salaam. Na walioshuhudia hiyo ajali bwana iliyotokea usiku wa kuamkia leo, wanasema kwamba huenda lori hilo lilikuwa limefeli brake. Sasa kwa mkoa si alikuwepo hapo, kwa hiyo toka ikawa rahisi ndio akaenda pale.
Ndio. Pita hapo. Ni ajali ambayo mambo ndio yale ambayo tunaambiwa sasa kutoka nyumbani omba Mungu ndo hayo. Yaani hauwezi kusema ningejikinga. Sababu wewe ulikuwa eneo lako pembeni ya barabara, imekuja lori from nowhere tu.